Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kila mwananchi anapata elimu iliyo bora bila ya kujali mapito anayopitia, ndipo mwaka 1967 baada ya uhuru ilianzishwa rasmi elimu ya watu wazima ikiwa na lengo la kuwasaidia wale waliokosa nafasi ya kuendelea kutokana na changamoto walizokumbana nazo. Katika kuendeleza hilo, awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka 2021 imeanzisha miradi mbalimbali ikiwemo SEQUIP kwa lengo la kuhakikisha wasichana na wavulana walioacha shule kutokana na changamoto za maisha wanarudi shuleni. Mariam Juma ni mwanafunzi wa kidato cha tano ambaye ni mmoja wa mashuhuda walionufaika na miradi hiyo. Ametueleza namna alivyorudi shuleni baada ya kukumbana na changamoto zilizopelekea kusitisha masomo yake na kuiomba jamii kujitokeza kwa wingi kurudi shuleni kutimiza malengo yao, kwani tayari serikali imeshaweka miundombinu wezeshi kwa ajili yao.
Nasoma Kitomondo Sekondari kidato cha tano. Ni mwanafunzi ambaye nipo katika idara ya elimu ya watu wazima. Nilianza hii elimu ya watu wazima mwaka 2022. Niliweza kuhamasika kujiunga na hii elimu baada ya kusikia tangazo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mdogo wangu aliniambia kwamba kuna tangazo limetoka kwamba kwa wale wanafunzi ambao walishindwa kuendelea na masomo kwa sababu mbalimbali waweze kurudi tena mashuleni na waweze kuendelea na elimu yao ili kuweza kufikia malengo yao. Nikahamasika, nikaamua kwenda kujiunga katika kituo kilichopo karibu. Nikaenda na nikaweza kupata hiyo nafasi, nikaanza masomo yangu pale. Nilianza masomo yangu na nikafanya mtihani wa QT 2022 mpaka 2023 nikaweza kufanya mtihani wa kidato cha 4 na Mungu alinisaidia niliweza kufaulu mpaka nimechaguliwa kidato cha 5 shule ya sekondari Kitomondo ambaye nipo sasa hivi. Kupitia huu mradi nimeweza kufika mahali ambapo sikutarajia kufika, maana nilikuwa nishakata tamaa ya maisha kwamba ndo basi siwezi kufanya chochote, lakini kutokana na huu mradi au kwa huruma ya mama nimeweza kufika hapa nilipo. Kwa hiyo nawahamasisha mabinti wenzangu au watu wote ambao walishindwa kuweza kufika malengo yao waweze kujiunga na huu mradi au wasikate tamaa, kwa sababu kila kitu kinawezekana katika hii dunia. Mfano mimi nilikuwa nishakata tamaa, lakini mpaka sasa hivi nimefika, naona kabisa kwamba malengo nayakaribia. Kwa hiyo naomba tusikate tamaa, tuweze, hakuna chochote cha kutuangusha. Japokuwa vipo vitu vya kutukatisha tamaa, lakini tusiviangalie, tuangalie ni wapi tunaelekea. Tusigeuke nyuma kuangalia ni wapi tulikotoka. Kwa hiyo tuweze kupambana ili kuweza kufikia malengo yetu.
Hayo yote yamejiri katika maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima kisiwani Mafia ambayo yamefanyika kata ya Baleni, na mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi na kuwataka wasimamie mienendo ya watoto wao wakiwa shuleni ili kupunguza utoro wa rejareja na ukatili wa kijinsia kwa watoto, ikiwa kwa sasa ni suala mtambuka.
Hawa watoto hawa tuhakikishe kwamba wanakuja shuleni wanawahi shule na wasiwe watoro wa rejareja, kwamba leo kaenda kesho hajaenda, leo kaenda kesho hajaenda, anakosa masomo, matokeo yake anakuja anadondoka. Akidondoka, matokeo yake mwisho wa siku ndio alifeli mtihani. Hatukubali na sisi serikali, Mheshimiwa Rais analeta fedha za majengo kama hayo mazuri, madarasa yamejengwa. Tunataka watoto wetu wasome hapo form 4 wafaulu, ili waende kidato cha 5 au waende kwenye shule za ufundi. Mtoto akipata sifuri hawezi kwenda kwenye shule ya ufundi, anakuwa akapata sifuri, hana cheti, hawezi kwenda kwenye shule ya level, anakuwa amefeli. Lakini vile vile michezo, wazazi tuhakikisha watoto wetu wanaingia kwenye michezo, wanajishughulisha na michezo. Mtoto asipocheza hawezi kuwa yuko vizuri. Kwa watoto nyumbani wapate muda wa kucheza kidogo na shuleni wacheze.
Lakini vile vile na wazee na kina mama kina baba, napo tuwe na michezo yetu. Sasa ukitazama watoto wengi sasa hivi, wazazi tuko bize sana, tumewaacha watoto. Watoto ni kama wanajilea wenyewe. Natamani wazazi tuwalee watoto wetu kama ambavyo sisi tumelelewa, na ikiwezekana tuzidishe pale ambapo sisi tumelelewa, wao tuwalee kwenye ubora ulio zaidi. Tuwapeleke wasome elimu zote, elimu ya dini na elimu ya dunia, zote mbili wazipate.
Sambamba na hayo, Hawa Said kutoka kitengo cha elimu ya watu wazima ameeleza kwa sasa tayari wameshafanikiwa kuanzisha darasa la wanafunzi 19 wa elimu ya watu wazima, sambamba na kuendelea kutoa hamasa kwa jamii ili kuhakikisha wanaasisi kauli mbiu za Baba wa Taifa katika kuona umuhimu wa elimu ya watu wazima kwa jamii ya sasa.
Lakini kwenye kitengo changu ninasimamia wanafunzi wote ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimba, maradhi, mazingira magumu ya kusomea, kutengana kwa wazazi na vingine ambavyo vinawafanya wao wakatishe masomo yao. Kupitia programu hiyo nimeweza kuanzisha darasa shule ya sekondari Kitomondo ambalo lina wanafunzi 19 wanaosoma programu ya SEQUIP. Lakini katika wanafunzi hao nimebahatika kupata mwanafunzi ambaye amefanya vizuri kwenye mtihani wa kidato cha pili moko mkoa na amekuwa mwanafunzi wa kwanza. Na kupitia programu hii nimeweza kugundua mambo mengi ambayo wilayani yanaweza akafanyiwa kazi na kutufikisha mahala ambapo taifa, mikoa na halmashauri yanatarajia kufikiwa, ikiwemo kuhamasisha wanafunzi wote wa kike na wa kiume ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali kurudi shuleni na kuweza kuendelea na masomo na wakafikia ndoto zao. Lakini ukiachana na programu ya SEQUIP pia tunaratibu kitu kinachoitwa MKEJA, mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii. Hapa tunahusisha watu wazima wote ambao wapo katika maisha ya kawaida au maisha ya juu ambao wanatamani kujiendeleza kwenye fani mbalimbali ikiwemo vikoba, ucherehani, ufundi magari, biashara ndogo ndogo na vitu vingine. Tunapita kwenye vikundi vyao kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii, watu wa kilimo na taasisi ambazo zinatusaidia katika swala zima la maendeleo wilayani. Wao wanatupa mahitaji yao. Mfano, wanatamani kujifunza mambo ya ufugaji nyuki, kuna mtu anahusika na mambo ya nyuki, tunampeleka kama mwalimu na anawasaidia. Lakini pia kuna ambao hawajui kusoma na kuandika, tunawatafutia mwalimu ambaye anawasaidia katika swala zima la kusoma na kuandika. Lakini pia katika swala la elimu ya watu wazima, leo tunafanya maadhimisho ngazi ya halmashauri, tukiasisi kauli mbiu ambayo inasema ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ajili ya ustahimilivu na maendeleo nchini. Kauli mbiu hii inasisitiza sana ujumuishi katika masuala yote yanayohusiana na masuala ya elimu, ikiwemo elimu nje ya mfumo rasmi, maana yake hiyo elimu ya watu wazima MKEJA, elimu ya MEMKWA na SEQUIP. Lakini pia kwenye swala hili la elimu ambalo tunalifanya leo Juma la Elimu, tunaasisi mambo yote ambayo yalifanyika na muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo mwaka 1967 alielezea elimu ya watu wazima kama ni ukombozi wa taifa, ikiwemo kuondokana na changamoto ya maskini, maradhi na ujinga.
Katika maadhimisho hayo kulikuwa na maonyesho ya bidhaa mbalimbali pamoja na burudani ya ngoma ya mdatu ambayo ndio ngoma ya asili katika kisiwa cha Mafia hasa kwa tarafa ya Kaskazini. Endelea kuangalia Haswa TV, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa zetu upate notification. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Karibu.